Mimi nikamwambia hivi, mimi ni msanii na kama kuna kitu ambacho kiko ndani yangu nataka kitoke. Nikafika kwa mganga nikamwambia, bwana, naomba nipatie dawa ya akasema da, hii kitu kumbe ya moto. Mwanangu akaniambia, mwanangu inawasha. Nikamwambia chukua maji, fumbua macho kwenye maji. Nikachukua maji nikafumbua macho kwenye maji pale. Haraka haraka bibi tena akamfuata mganga. Vipi, ameshakuja? Hapana. Sasa yeye yuko wapi? Anatakiwa muweke mwenzake dawa. Akaniambia bwana, barabara nzima uje umefumbua macho. Nikaja nimefumbua macho kabisa. Unajua kwenye baiskeli mtu amefumbua macho hivyo ni kasheshe ya. Nikamwambia bwana, naomba nipatie dawa ya kutuliza hivi ambavyo umeniweka kwenye macho kwa sababu vinanisumbua sasa. Akaniambia hapana, dawa ni kufumbua fumbua macho, machozi yatoke, kila kitu kitaisha. Nikachukua nikatoka hapa nikaingia porini kwanza nikatulia. Nafumbua macho. Lakini baada ya masaa mawili macho bado tu yanazidi kusumbua. Nikarudi nyumbani nikamwambia bwana, vitu havijakaa poa nini? Naomba dawa. Akaniambia chukua maji, fumbua macho kwenye maji. Nikachukua maji nikafumbua macho kwenye maji pale. Nikatoka nikaenda nyumbani. Nikaenda nikalala. Naamka mida ya saa 12 sasa, maana hiyo action tulifanya saa 5. Saa 12 sasa. Nikaamka. Natoka nje. Nikaenda tena porini tena kwenda kukaa, labda naweza nikafumbua fumbua macho ili mambo yakae poa. Amna, nikarudi nyumbani. Sasa wakati narudi nyumbani nikakutana na shangazi. Akaniuliza vipi wewe umelewa? Nikamwambia hapana, mimi sijalewa, maana mimi sinywagi pombe yani. Mimi sijalewa. Sasa nini shida? Sikumjibu. Nikaamua niingie ndani. Sasa shangazi yangu kile kitu akukimezea mate. Akaamua aende amwambie bibi. Bibi alivyokuja, kabla sijapanda kitandani akaniuliza, "Oya, simama kwanza. Shida nini?" Nikamwambia kwenye macho kuna vitu niliwekwa. Uliwekwa nini? Nikamwambia nimewekwa mitoto kwenye macho. Mitoto eh. Toka saa ngapi? Nikamwambia saa 5. Saa 5 mpaka saa hizi eh. Hapana. Hapana. Nani alikuweka? Nikamwambia ni mganga fulani na yuko hapo. Maana yeye anaishi karibu na nyumbani kwetu. Yeah. Ikabidi bibi atoke pale amfuate mganga. Eh bwana, wewe ulimweka mwenzako nini kwenye macho? Maana mimi nishawahi kuwekwa hiyo mitoto. Uwaga ichukui masaa 10, masaa 7, masaa 5. Yakikawa sana ni masaa 2.
Kama alivyofanya mwenzako pale.
Ya, kama alivyofanya mwenzangu. Sasa mbona hii imechukua muda mrefu sana, inakuwaje hapa? Akamwambia oh, yeye afumbue fumbue macho tu. Bibi akarudi akaniambia nifumbue macho. Nikawa nafumbua macho nini kitandani pale saa 12 hiyo. Wapi? Da. Bibi akaenda akamuita mganga, njoo mweke mwenzako dawa ya kutuliza vitu ambavyo umeweka kwenye macho nini. Sasa yeye mganga akaja akasema, labda tumweke maziwa. Wakaniweka maziwa pale machoni. Nikapanda kitandani nikalala. Kufika mida ya saa 6 nikachukua simu kama vile na chat hivi. Ah, huo ndo haupo tena. Nikachukua simu nikaweka. Saa 12 asubuhi naamka sasa. Ile kuamka na mashamsham, labda nitakuwa nimepona. Nafungua mlango naangalia nje hivi nashangaa, naona kama vile ni mtu nimepiga mbizi, alafu nafumbua macho kwenye maji sioni kitu.
Sioni kitu ni kama giza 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 fulani hivi ndani ya maji.
Yeah. Nikashindwa kuelewa hii inakuwaje hii. Yaani najaribu kufumbua macho hivi najua kwamba hivi nimefumbua macho lakini sioni.
Hauoni.
Nikasema da.
Yaani mchechezewa.
Kasheshe hii Max nimepofuka. Hapo hapo nikaja nikapiga mahesabu, sijazaa, sijawa na mke, sijana chochote kile. Ah, nikaanza kulia.
Mapema sana, sitopendwa tena.
Nikaanza kulia, nikarudi kitandani kwanza. Nikashika kwanza simu kwanza vizuri kwanza niangalie. Nikiangalia simu hivi sioni simu.
Sioni
Nikiwasha simu yangu huwaga nimeseti ile sound screen, yani nikizima inalia krish.
Kiwasha la cha okay, naelewa.
Nikiwasha inalia. Nikiwasha hivi nasikia inalia. Nikifungua nasikia inalia. Sasa sioni.
Inakuwaje hapo gani?
Inakuwaje hapo? Nikaona ikasheshe. Nikaamua kwanza nitoke nje, nikatoka nje. Nikamwambia bibi, bibi akaja mle ndani, nikamwambia akasema da, mdogo umepofuka. Haraka haraka bibi tena akamfuata mganga. Vipi, ameshakuja? Hapana. Sasa yeye yuko wapi? Anatakiwa muweke mwenzake dawa kutoa hivi vitu ambavyo viko kwenye macho vitampofusha. Mganga akasema oh, nitakuja jioni. Jioni mganga hakuja. Unaona, jioni mganga hakuja. Bibi yangu akaanza kuchukia sasa. Ina maana wanafanya vitu kama vile yani anaambiwa kitu kama vile anapuuzia.
Kama kuna kitu anataka kukomoa fulani.
Yeah, kama vile anapuuzia. Ikafika mida ya jioni nikaanza kuona kwa mbali. Ina maana jua linavyozidi kupanda hivi macho yanazidi kuona yanaharibika ya, lakini ikishuka hivi kama vile naanza kuona ya.
Ndio maji tunazima. Ikishuka hivi unaanza kuona.
Yeah. Sasa nikaanza kuona kwa mbali. Ya, afadhali afadhali. Bibi akaniuliza vipi, nikamwambia hivyo hivyo. Akawa ananiweka dawa nyingi. Yaani sijui dawa kwanza ambayo imeniponya hapa nilipo. Dawa ziliwekwa nyingi sana kwenye macho ya. Ah, sasa mganga akaambia bwana, njoo umponye ndugu yako, inakuaje hapa? Huyu hapa ni mwipo wako, wewe ni mjomba wake. Njoo ufanye vitu vya serious kwa huyu mwipo wako. Jamaa hakusikia. Kesho yake asubuhi ndo akaja akaniletea dawa ya mimi nioge mwili mzima. Mtu ambaye nimeumia macho nioge mwili mzima.
Wewe da kuchukue nini?
Nikaoga. Lakini wapi?
Nashindwa kuelewa. Bibi akaona huyu mganga kweli yuko serious na hii kazi nini? Ikaonekana kwamba hapana, huyu mtu hawezi akakaa hivi, ngoja kwanza tumpeleke kwa mganga mwingine tofauti na yeye. Yani nikapelekwa kwa mganga mwingine. Nilipoweza kwenda kule, unajua mimi hizi imani za kishirikina mara nyingi sana nilikuwa siziamini.
Au siamini kivile, lakini siku hiyo
Lakini siku hiyo kuna vitu niliamini yani. Kama kuna vitu nikaambiwa kule, sasa hivyo vitu viliniuma sana baada ya kuja kugundua kweli wa macho yangu kuwa hivyo ni nini na kisa ni nini, vitu vikaniuma sana ya. Ndo akaanza sasa kunipa tiba sasa huyo mganga. Baada ya hapo yule mganga ikaonekana kwamba bwana siku 3 hajaja nyumbani kuja kunitibu. Na yeye ndiye ambaye ameniweka vitu kwenye macho. Bibi yangu akaona hapana, huyu mtu ndo ambaye amemloga mjukuu wangu. Na dawa ya kumponya yeye ndo ambaye anayo. Ngoja kwanza nifike polisi nikastaki ili amtibu kimanguvu. Bibi yangu akatoka pale akafika mpaka polisi. Polisi kule jamaa akaandikiwa summons nini? Sasa jamaa ndo akaanza kunitibu. Ina maana ilitakiwa na wenzangu wote waandikiwe karatasi ambao tulienda nao kule. Maana tulikuwa vijana 8, wakaandikiwa vijana 7 karatasi. Ili mradi wao wanafika polisi kwenda kusaini kwamba nimewekwa dawa ama vipi. Jamaa akaanza kunipa dawa, kunipa dawa. Nikawekwa dawa nyingi sana kwenye macho. Sijui dawa ambayo ilinitibu nini.
Na jamaa mwenyewe huyo huyo nilikuwa kwa kazi dawa nyingi sana hiyo.
Na jamaa mwenyewe huyo huyo. Yeah. Na bibi na yeye analeta dawa zake, babangu kule naye analeta dawa zake. Mashabiki na wenyewe analeta dawa zao, mganga mwingine analeta dawa. Yaani vitu vingi vingi kwenye macho yangu sijui.
Kwa hujajua kama ni yule ambaye alikuponya au ni wanani ambaye amekuponya.
Yule ambaye ameniponya maombi sana.
Hapo ndio ulijua chombo cha maombi hapo.
Baba.
Chumba cha maombi kama nilikuwa kipo wapi?
Mpaka dread nikazitoa nikafumua, nikatana nywele.
Kama kwambia eti fumua dread hizo.
Mungu yupo, hatari sana ya.
Ah.
Ikanibidi kwamba nianze kukaa kwenye jua asubuhi kila asubuhi. Mungu akajalia nikaanza kuona kabisa. Lakini nilikuwa naona kama vile ukungu, kama miushi hivi kipindi hicho ya.
Moshi fulani ukungu ya.
Macho yakawa yanaumiza sana kipindi hicho. Lakini siku baada ya siku macho yakaja yanapona. Yule mganga zile siku ambazo alipewa siku 7 za kunitibu zikawa zimeisha. Na nilikuwa bado sijapona sawa. Ikabidi niendelee na tiba tu na dawa zingine, na mpaka sasa hivi macho yangu yana uafadhali, japo kwamba naona lakini yana uafadhali. Kwenye kuona naona vizuri, lakini muda na shoot wakinionyesha ile reflector hivi kwenye macho inanisumbua sana. Kwa hiyo kuna muda mpaka nakuwa ninafumba fumba macho misri fulani hivi. Kwa hiyo sitakani na mwanga mkubwa sana, yani mwanga mdogo mdogo ndo size yangu ya.
Ah, si pole sana kwa majukumu ambayo uliyapata na mchana nili na changamoto za macho kuuma uliyoyapata.
Yeah.
Yanatokea pale Killer Music kama Killer Music, wale wasanii wenzako wawili walisema nini baada ya hapo?
Unajua bibi yangu baada ya kutoka kwamba bana huyu jamaa ameshindwa kumtibu mwenzie, ngoja kwanza nitoke hapa niende kwa mganga mwingine. Kuna vitu ambavyo aliambiwa kule. Sasa bibi yangu alivyoweza kuambiwa kule, kuna vitu alikuja akaanza kuongea nyumbani. Alichukizwa na ile tabia. Sasa hapa katikati wenzangu sio kwamba eti waliongea kitu, maana wenzangu, maana mimi nilikuwa nasikia tetesi tu. Watu ambao walikuwa wanakuja kuniambia mashabiki zangu, sijui kama walikuwa wanaongea ukweli, lakini unajua mimi siwezi nikaamini cha mtu. Unasikia eti oh, dogo nilimwambiaga, dogo akajiweka najua sana, kimemkuta cha kumkuta. Shida kweli. Sasa anaweza kuongea hivyo na mimi nilikuwa naye, kimemkuta cha kumkuta vipi yani hapa katikati? Haina noma. Nilikuwa nasikilizia, lakini ambaye alikuwa anafika nyumbani alikuwa ni Mr. Winner. Shadow Boy sikuwezaga kumuona nyumbani hata siku moja, ya sikumuonaga hata sikuweza kumuona. Na hivyo hata japo kwamba nilikuwa sioni, lakini mtu akifika nyumbani akiongea lazima nimsikie ni fulani huyu ya.
Sauti zao.
Ya. Na vingi sana bibi yangu alisema bwana wenzake ndo wamemloga nini, lakini Mr. Winner alifika nyumbani.
Mr. Winner.
Mr. Winner alifika nyumbani, ila Shadow Boy sikumuona, na sijui kama shida ilikuwa ni labda alikuwa na project zingine. Unajua sisi vijana
Si hata kama project hata dakika 2 tu kuja kukuona kwa madani, yani kwa lisaa zima, na imani siku na masaa 24. Kwa tuna siku 12 za mchana, siku 12 za usiku. Do kwenye siku ile masaa tuna yale masaa 12 ya mchana ndo ameshindwa kukuona dakika 2 tu. Hapo labda kuna kitu kati. Hebu tuambie kidogo.
labda kuna yake, lakini nafikiri kwamba labda alikuwa na project zingine, maana wakati mimi ni mgonjwa ndo wakati walikuwa naandaa ile track ya nani ya yule mama yule wa kwenda US ya. Lakini sidhani katikati yake kulikuwa kuna nini hapa, na track ile pale ilitoka ya.
Na track ile pale ilitoka. Kwa wenyewe wawili wamefanya tu.
Nafikiri na Emoda naye alifanya mle ndani ya.
Okay, hongera sana bana. Tunakupa hongera kwa swala la kutoa story ya maisha yako na changamoto ambayo ulikukuta ya macho. Ila nakupa pole kwa mauguzi ambayo uliougua. Sasa baada ya hapo familia kama familia ilikaa chini ikasemaje, je, ya uachane na muziki au vipi?
Familia kwanza, bibi yangu alikuwa amesema kwamba niachane na muziki. Dadi akawa anakataa. Unajua babangu mimi ni mtu ambaye huwaga ananipenda sana. Sasa kitu ambacho mimi nakipenda huwaga nakipenda sana na yeye.
Ya, dadi akakataa akasema hapana, mwache aendelee na muziki wake kwa sababu ndio kitu ambacho yeye anakipenda. Mwache afanye kwa sababu tunaweza kusema kwamba eti tumtoe kwenye muziki wake afu tumpeleke kwenye vitu vingine. Anaweza akazuka bure bure, yani bure bure, alafu akawa anafanya vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo tumwache kwenye muziki wake ya.
Finally, una lipi la kuambia wenzako, alafu ndo utarudi na la pili uambie mashabiki kama mashabiki ambao wanakufuatilia. Tunataka tujue kwanza upande wa pili, alafu ndo utarudi kwa mashabiki. Finally, una lipi la kuambia kila music ambayo imebaki?
Cha kuambia ni kwamba wakazane, wafanye kazi. Maana mimi ni kwamba wanaweza wakafanya na watafanya na wafanye. Ya, sina kinyongo na mtu wala sina shida na mtu. Sote ni wasanii, tunapendana na tuzidi kupendana tu basi.
Sasa upendo mwenyewe mbona mwenzako akufanyia fyongo? Kakuletea nanili sijui mganga ili akuchimbe, usijue kama ni kipi kinachoendelea, mwisho wa siku anakutupia maneno. Maneno ambayo analeta watu sio ni mmoja, wale walikuwa ni wangapi? Walikuwa kama ni 10, amekuletea neno kama moja. Je, hujaliamini hilo? Na bado unamtakia mazuri kweli au?
Ya, mimi ni mtu ambaye mtu akinikosea huwaga siongei. Ya, ndio inakuwaga ni kawaida. Yaani mimi huwaga naacha tu. Yaani mtu akiona kwamba mimi nimeacha mawasiliano naye, ujue kwamba ashanichukiza hivyo. Ya, ndio inakuwaga ni kawaida yangu. Kwa mimi ni cha kuombea tu wafanikishe, wafanikiwe kwa kile ambacho wanakifanya, Mungu awajalie basi.
Okay, na una lipi la kuambia mashabiki hadi sasa hivi?
Ya, cha kuambia mashabiki ni kwamba Max Vocal sasa hivi niko mwenyewe na support yao ndo ambayo itakuwa ni kubwa kwa kunisogeza mbali. Na kwa sababu niko peke yangu, hivyo nawategemea wao kama wao, siwezi nikala kama wao hawaja view, siwezi nikala kama wao hawaja subscribe kitu changu nini. Kwa cha msingi wafanye kusubscribe na wanifuate kwenye account yangu ya Max Vocal, kazi zangu zote zitakuwa zipo kule.
Na una kazi ipi ambayo ipo karibuni hivi watu wakufuate kwenye Max Vocal account yako YouTube?
Kule kwenye account yangu kuna
Anasema sasa hivi, sasa sio ambazo ushazifanya. Sasa hivi una kazi ipi ambayo ipo mbele?
Ya, kwa sasa hivi kuna premium ambayo nimeseti kule ya video ya Kisamkile, na kazi ambazo zinatakiwa zifanyike ni kazi nyingi sana ambazo ziko hapa mbele. Kwa hiyo kuna kazi nyingi ambazo zinafanyika kule.
Asante sana.
Asante sana.
Hongera sana kwa kazi yako ambayo unaziandaa na Mungu atakujalia.
Asante sana.
Bana, this is Alobo Vibes. Bana, kipindi chetu hichi hapa cha Mastone leo tulikuwa na Max Vocal kama mnavyofahamu. Bana, ni jukumu mengi amepitia changamoto nyingi ambazo amezipitia, na kupitia changamoto zake amejieleza wazi na nini ambayo ilisababisha kiwe mpaka hivyo. Bana, usisahau kusubscribe, turn on notification, like, comment and share, kusambaza kazi home. Unajua Alobo Vibes sio ya kwangu, Alobo Vibes ni ya kwetu wote, tuseme Alobo Vibes ni file yetu. Bana, kwenye mic alikuwa nami ni Moses. Ciao, tukutane kipindi kingine.